Tulikuwa na mshirika kule Lamu,
We had a faithful in Lamu.
alikuwa ananishangaza sana.
She used to surprise me.
Siku akija yeye kanisani, kila mtu anachangamka, akishika kuimbisha.
The day she comes to church, everyone cheers up when she leads in the singing.
Hii mikono yake sijui ilikuwa na nini.
I do not know what her hands used to have.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapiga makofi ya kulengana na ya nguvu.
She claps according and so strongly.
Nikasema kwani huyu mimi nikipiga yangu hayalii.
And I said this one, when I clap, it does not sound like hers.
Nikamfuata siku moja, nikampa mkono,
I followed her one day and shook her hand.
nikataka kumsikiza ni ana nguvu sana au nini.
I wanted to see if he is really mighty or what it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasikia hata ni mtu dhaifu tu,
I felt he's just someone not that strong.
lakini mbona yeye akipiga makofi yanasikika sana.
But how comes when he claps, the sound is loud enough?
Nikaja hapa siku moja kutumikia Mungu hapa, alafu nirudi Lamu, nikawa mshirika tu.
I came here one day to serve God here and go back to Lamu. Being a faithful,
Nikaja wandugu walikuwa wanaketi huku,
their brothers were sitting this side,
nikaketi na mzee mwingine mfupi hapo.
and I sat next to a certain short elder.
Wakati sifa zilianza, hata nikaona ameshinda yule kule,
When the praises began, he was clapping more than that person.
na huyu ni mzee tena mfupi, lakini makofi yake.
And this is old, and he's short. But now he's clapping.
Basi siku hiyo nilipiga makofi mpaka nikasikia humu mnauma humu,
Now that day I clapped until I felt my legs were shaking.
nataka yalie kama haya yao.
I want to sound like them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnauma humu.
I felt I was having some pain.
Nikaangalia mikono ni kama damu zinaonekana,
When I looked at my hands, the blood was, but I did not produce such sound.
lakini hayakulia bado, yanalia vile vile nilivyokuwa kule.
The sound was still the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaendelea kuwaiga tu, ijapokuwa hayalii kama yao.
And I continued, though they were not as loud as theirs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilipotoka hapa nikarudi huko, sasa nikaenda nikashangaa, nikaona wale waliokule nao na washinda sasa.
But when I left this place and went back, so I went and was surprised. I found those who were there, I was more than them.
Yale makofi yangu yamekuwa yanalia vizuri sana.
When you hear me clapping, I was clapping more than them.
Lakini huyo mtu huyo, ndugu yetu huyo, alikuwa anaitwa Gabriel.
But that person, that brother, he was called Gabriel. Okay?
Alikuwa anajua kuimbisha.
He knew how to lead the singing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamfurahia sana.
So I was happy with him. I was happy with him.
Nikamfurahia sana. Nikataka kuiga.
And I wanted to emulate.
Maneno mengi ni kuiga.
Many things you have to emulate.
Hata huku kuokoka unaiga.
Even the salvation, you emulate.
Kama watu hawataki kwenda kwa baya, na wewe unaiga hilo jambo.
If people do not want to go to evil, now you also copy that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaiga hilo jambo.
You copy that.
Mungu hataki mabaya, na wewe unayachukia yale mabaya.
God does not want evil. And you also hate the evil.
Hataki mabaya, na wewe unawachukia hayo mabaya.
He does not want evil. Now you also hate evil.
Unaiga hilo neno, linakuwa lako.
You copy that. And it becomes yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.